Hassan Juma, habari yako?
Kwangu kwema, kwema kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Bwana wewe, hii pointi moja umefurahia sana. Ulitegemea matokeo yatakuwa yako hivi?
Nilijua kama tujawapiga kwa usare. Hata jana tunaongea nani nilikwambia ushindi wa Simba kesho, yani kwamba leo ilikuwa ni draw. Hawezi kutupiga ilikuwa. Na nilikuwa naongea kwa kujiamini kwamba nilijua hawezi kutufunga. Kwa sababu tulikuwa tunaona jinsi walivyocheza mechi na Coast na tukatoa ahadi kama isingekuwa huruma ile ilionekana, huruma ilionekana ilikuwa wanakufa leo. Huruma huruma tu zile zimewafanya wapone.
Hassan,
Lakini niwaambie tu kwamba mchuzi wa poison unanyweka wakati ukiwa moto. Alafu unapata chai ikipoa ni juisi, unaweza kuweka kwenye friji ukainywa. Chai inanyweka ikiwa ya moto. Na leo umeona moto wetu tuliokuwa nao. Salamu za kwa Azam hizi. Tunaenda kupiga tena kwa mara nyingine kwao pale Chamazi katika kombe la shirikisho. Lakini nachoweza kusema ni kwamba niliwaambia Simba ni sawa na sanamu pale Kariakoo au midoli hawatishi, au ni sasa na nyuki wa mashineni hawana madhara yote. Na leo kwa umeona Simba hatishi, Simba Kariakoo sio Simba. Ukikuta Simba Kariakoo ni sasa na mdoli au sanamu. Hii ndio furaha yetu, fahari yetu. Vijana wetu wana uwezo pale waamua kupambana kupambania timu yao, uwezo wanao. Tulisema tutamsimamisha Simba, kweli tumemsimamisha. Niseme tu kwamba unapocheza mechi kubwa kama hizi tension inakuwepo ya kwenda kuamua matokeo. Na katika tension iliyokuwepo ndio iliyotufanya sisi leo tushindwe kupata matokeo. Kama vijana wangepata utulivu kidogo,
mlionekana kwamba mkitengeneza nafasi, lakini katika swala la umaliziaji kama vijana walikuwa na pressure hivi. Hili mliliona?
ni pressure ya mchezo. Unapocheza timu kubwa kama hizi, pressure ya mchezo lazima iwepo. Kwa maana kwamba ukipata nafasi mtu anasema akilini mwake anajua kabisa kwamba nikaiweke pale inaweza ikawa goli. Lakini mwisho wa siku anaikuta kwamba makadirio yake anayoyafanya yanakuwa sivyo, au anapata kigugumizi cha kuamua matokeo ya kufunga mpira anashindwa kutupia katika neti. Kama vijana wetu wangepata utulivu siku ya leo, basi leo tulikuwa tunawadondosha watu wazima katika ardhi ya mkoa wa Kilimanjaro. Niliwaambia mambo mawili. Ushindi waliopata Tanga wanaishia njia panda ya Himo. Wakigusa katika ardhi ya mkoa wa Kilimanjaro wanaishia kushangaa mlima. Na mwisho wa siku kama ulivyoona leo tulikuwa tuko bora, hatukuwa na bahati. Tungekuwa tuna bahati basi leo tungekuwa tunaongea mengine leo. Tulidhamiria kwamba tulichoka kiasi kwa wateja wa Simba. Hatujawahi kuwafunga Simba la kupata sare. At the first time tunapata sare mbele ya Simba, Simba iliyokuwa bora. Simba anayewania ubingwa. Simba aliyokuja akiwa anatoka hapa anaenda kwenda kwenye shirikisho. Sisi tumesema la hasha. Hata moja ulioipata si haba kuliko kudondosha alama tatu kabisa. Hiyo moja tuliipata si haba. Kwa hiyo tunaenda kujipanga mchezo ujao kombe la shirikisho dhidi ya Azam. Tunaamini tutaenda kuwadondosha Azam katika ardhi yao. Niwape salamu tu Mafriji Chamazi hatogandisha kwa mara ya tatu mfululizo.
Abe?
Mafriji Chamazi hatogandisha tena kwa mara ya tatu. Leo tumecheza na Simba Kariakoo, tumemalizana nao, tumemshika sharubu vizuri tu na tunakwenda kugawana. Badala kuwagea mabakuli yaliokuwa yamejaa supu ya Simba katika kufuturu jioni ya leo, tutawapa nusu nusu kidogo, kwa maana kwamba ule ujazo utakuwa umepungua kutokana na wingi wa watu waliokuja kushuhudia furaha hii ambayo tumeipata leo kwa kupata tayo alama moja.
Lakini hebu tuzungumzie kwa mchezo wa leo kwa namna ambavyo umeuona na wapinzani ulivyowaona.
Simba timu nzuri, Simba timu nzuri, Simba timu bora. Kwangu mimi na kwa niaba ya uongozi wa Polisi Tanzania tunawaombea heri na baraka na fanaka katika mchezo wao wa tarehe 17 dhidi ya timu ya Orlando Pirates. Simba wanawakilisha nchi, Simba ni nembo ya Tanzania kwa sasa hivi. Tunatakia kila laheri katika mchezo huo, waipe heshima nchi yetu, waweze kusonga mbele katika hatua ya nusu finali. Tuna imani na Simba katika mashindano haya makubwa, huwa wanafanya vizuri hapo kutana na majanti wanaofanana nao. Kwa hiyo hatuna shaka katika hilo, wataipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Tunawaomba wakapambana, wasahau matokeo ya leo. Hii sare isiwaumize, tubaki kwenye ligi yetu ya shangazi na mjomba tunaojuana wenyewe. Ile ligi ya nje ya nyumbani kwetu, wakapambanie nchi yetu, wakapeperushe vyema bendera nchi yetu. Lakini hapa kwenye shangazi na mjomba, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, watu achie. Kama tulivyowaambia kwamba ukija kwetu katika mtoto wa shangazi na mjomba, tutawafanyia kweli. Na siku zote nikwambie tu kwamba nyumba ya urithi huwezi kukopea mkopo kama mmezaliwa wengi.
Mbungi imepigwa sana siku hii ya leo kiasi kwamba kila mmoja unayemwangalia anaonyesha kuwa ana furaha sana. Ukiangalia sasa katika ligi kuu ya NBC Polisi Tanzania, labda inawaletea picha gani kwenye michezo inayofuata?
Ujue nilisema kwamba tunacheza na table, tunacheza na table kwamba mahali tulipo sisi sio sehemu salama, kuanzia kwa Azam mpaka kwa Tanzania Prisons, yoyote anaweza kashuka katika ligi yetu. Kwa unapokuwa katika ligi hii unashindwa kuzichanga kata zako vizuri, maana inaweza kawa mkono wa kwaheri katika ligi kuu. Kwa hiyo sisi tulisema kabisa tuna mechi za nyumbani zilizobaki ni mbili kabla tujatoka. Mechi ni dhidi ya Simba, mechi dhidi ya timu ya Mbeya Kwanza. Kwa hiyo tuliamua leo tuje kwa dhati kabisa kutafuta matokeo dhidi ya Simba, kwa maana kwamba baada ya hapa tuna tena mchezo mwingine dhidi ya Simba. Kwa hiyo huna pa kujiuliza tena. Kwa hiyo ukipigwa maanake utabaki na alama zako 23 tungebaki nayo. Lakini leo tumesogea na alama 24. Anakuja Mbeya Kwanza kwetu. Tunaamini Mbeya Kwanza anakuja kwetu tutamshughulikia vizuri na yeye.
Nyota wa mchezo wa leo nampa nani?
Kwangu mimi niseme tu nyota mchezo kwangu mimi ambaye alituliza timu yetu leo na amecheza vizuri ni timu nzima. Kwa maana kwamba ni kwa mara ya kwanza tunakwenda kuwasimamisha Simba. Kwa hiyo timu nzima ya kwetu wamefanya vizuri. Wametekeleza maelekezo ya mwalimu wao. Kwa hiyo nyota mchezo sisi ni wachezaji wote wa Polisi Tanzania. Naweza kukwambia hivyo.
Tiote ni moja kati ya wachezaji ambao wamezungumziwa sana kwa siku hii ya leo. Ukiwa msemaji, unamzungumziaje mchezaji huyu?
Sisi tuna jicho la kuona kuliko kitu chochote. Sisi tukileta posa kwa kuwa tukosei.
Tumemchukua Tiote katika ligi ya chini kabisa akichezea Sahare. Tumemwona katika mechi yetu ilikuwa dhidi ya Sahare, kombe la shirikisho ilikuwa. Haya mashindano ya Azam haya ndio tuliweza kumuona Tiote. Lakini sio Tiote tu peke yake, hata Saidi Nado Zai aloingia Saidi naye tumemchukua katika ligi ya chini.
Cosmas pia.
Ukiangalia Polisi Tanzania na vijana wengi sana tumechukua katika ligi ya madaraja ya chini, ligi la pili. Tumechukua huko. Umeona? Na tumechukua wengine kutoka kombe la shirikisho. Kama Saidi tumemwingiza katika dirisha dogo kutokana na kombe la shirikisho. Kwa scouting ya Polisi Tanzania huwa ikiamua kuona inaona kweli kweli na huwa hatubahatishi. Leo hii Tiote amekuja kuwa lulu katika nchi yetu. Niseme tu kwamba kama atajitunza na akatambua kipaji alichonacho, akatambua kipaji alichonacho, sidhani kama ana miaka mingi kwetu. Atakuwa kwetu nisema kupita njia kuondoka kwenda kwingine kutafuta mafanikio zaidi hapa kwetu. Naamini kuna kwa uwezo wake, naamini kuna kwa kipaji chake, ni kijana mdogo bado ana safari ndefu katika mafanikio yake ya mpira, na mimi nachomuhusia tu kwamba akazane pale alipo bado hajafika. Polisi Tanzania sio ndio sehemu kwamba ndio mafanikio yake, iwe ni sehemu ya kumfanya daraja la kutokea kwenda kwenye mafanikio zaidi. Bado ni kijana ambaye ana uwezo na sidhani yani tutaendelea kumshawishi huko mbeleni tuwe naye, lakini ni mchezaji ambaye ukimtazama kwa jicho la pili ni anaweza kaa nakupa mkono mmoja kwa yeye. Unajua sisi timu za Kariakoo zina shida fulani. Wakiona mtu anawasumbua sumbua sana Kariakoo hawapendi yule mtu abakie sehemu zile. Wanapenda wengine akakae kwenye bonde lao la mpunga, wengine wanapenda akakae nao pia kwenye ile midoli yao akiwa anatazama ile masanamu yao ya Simba, wanatazama wanaangalia naye, wengine kwenye mafriji yao kiagandishi yale wanapenda kukaa nao. Kwao ni changamoto kwa vijana wazuri wengi kuchukuliwa na watu ambao wana uwezo kwenda kucheza katika vilabu vyao pendwa pale Kariakoo na kule Chamazi.
Hassan bwana, kwa mara ya kwanza leo tumeshuhudia washabiki wakijitokeza kwa wingi sana katika uwanja wa Ushirika hapa. Una ujumbe gani kwao?
Nawashukuru sana mashabiki wote wa pande zote mbili, wa Simba, mashabiki wa Polisi Tanzania na mashabiki ambao wa vilabu vingine na wapenda mpira wote waliokuja kusupport Polisi Tanzania na kusupport Simba na waliokuja kuona burudani. Huu ndio uzalendo kwa support timu zetu, vilabu vyetu, kwa sababu vilabu vingi vinajiendesha kupitia vile gate collection na zile fedha za udhamini. Kwa kupitia kuja kwao vile vile wanaikuza thamani ya ligi yetu. Hata wale ambao wanafuatilia kwenye vyombo vya habari wanaweza kuona kwamba namna gani ligi yetu inapata mashabiki waliokuwa wengi. Hakuna kwamba ile mechi inapata watu wengi labda ni Simba na Yanga peke yake wanapokutana wenyewe wawili, lakini hata zile vilabu vingine vinapokutana na hizi janti, basi mashabiki wanaanza kuja kwa wingi katika kutazama burudani. Kwa hiyo napongeza vile vile waandishi wa habari wote kwa kazi nzuri mnaoifanya kupitia kwenu blogs mbalimbali, media zenu, mmeweza kuitangaza ligi yetu, mmeweza kuitangaza mechi yetu. Mungu akawalipe kwenye hiyo, huo ndio uweledi mmefanya katika uweledi wenu, mmefanya katika ubora wa hali ya juu kuipaisha na kuipa thamani ligi yetu na kuipa thamani mechi yetu. Bila nyinyi niseme tu kwamba pasingekuwa na watu tulioona leo. Sisi tunajivunia pia kupitia nyinyi. Nyinyi ndio mlioifanya ligi yetu kuwa na thamani kwa kuitangaza vyema, kwa kuiandika vyema. Mnafanya kazi nzuri, Mungu awalipe katika hilo. Endeleeni kupambania ligi yetu kuipa thamani, na inshallah naamini panapo majaliwa Mwenyezi Mungu inaweza kuwa ndio ligi bora labda namba 3 baadaye hapo mbeleni.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.